Nashukuru Wakili TV kwa kunitembelea siku ya leo. Nitoe maoni yangu binafsi kama wakili kwamba hivi karibuni kuliibuka swala kwenye mitandao ya kijamii juu ya Mheshimiwa Rasi wa Arusha, ndugu Makonda akidai kwamba kuna watu ambao wanamfedhehesha na kumtukana Mheshimiwa Rais, wanalipa watu mtandaoni kumtukana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na akadai kwamba baadhi ya watu wanaofanya vitendo hivyo wako serikalini na wengine ni mawaziri. Na Mheshimiwa Makonda akaenda mbali kwamba kama wasingekuwa wameacha kufanya hivyo ifikia hapo Jumatatu, kwa maana ya tarehe 15 wiki hii, angeweza kuwataja hao mawaziri. Sasa maoni yangu ni kwamba kisheria, ukisoma mifumo yetu, kwanza lazima tujue kwamba rais ni kiongozi mkuu wa nchi, lakini pia rais ni Mtanzania kama Watanzania wengine, ana haki pia naye ya kulindwa na mifumo ya kisheria iliyopo inayosimamia mifumo ya haki jinai. Lakini pili ni kwamba rais pia ana ogani zake naye kama rais kama taasisi pia ana vyombo vya kumform au kumpa taarifa mbalimbali juu ya masuala fulani fulani yanayohusu utendaji kazi wa watu wanaowateua. Sasa swala la kushangaza ni kwamba ukisoma katiba yetu ibara ya 54 ibara ndogo ya tatu ya 4 iko wazi kwamba kwanza ukisoma katiba ya 54 ibara ndogo ya kwanza inazungumzia baraza la mawaziri wa serikali. Inasema kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Kwa namba moja ni kwamba kwa nini nimetaja ibara ya 54 kwamba kwa sababu tuhuma zile zimeelekezwa kwa baadhi ya watu ambao ni viongozi wa umma ambao ni mawaziri. Sasa ukiangalia kwenye ibara ya 54 ibara ndogo ya kwanza inaanzisha baraza la mawaziri ambao inataja wajumbe wake ni rais mwenyewe, makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Lakini hoja yangu kubwa iko hapa. Ibara ndogo ya tatu, ibara ya 54 ibara ndogo ya tatu inazungumza bila ya kuathiri masharti yaliyomo katika ibara ya 57 ibara ndogo ya katiba hii, baraza la mawaziri litakuwa ndicho chombo kikuu cha kumshauri rais juu ya mambo yote yanayohusika na utekelezaji wa madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, na itamsaidia na kumshauri rais juu ya jambo lolote litakalowasilishwa kwenye baraza hilo kwa mujibu wa maagizo maalum au maagizo ya jumla yatakayotolewa na rais. Kwa ukisoma katiba yetu ibara ya 54 ibara ndogo ya kwanza inaonyesha baraza la mawaziri. Ibara ndogo ya tatu inazungumzia kwamba baraza la mawaziri kitakuwa ndio chombo kikuu cha kumshauri Mheshimiwa Rais juu ya masuala mbalimbali yanayohusu utekelezaji wa nchi. Sasa swali la msingi linakuja kwamba kama baadhi ya wajumbe wa chombo kikubwa kama baraza la mawaziri ambacho ndio chombo kikuu cha kumshauri rais katika masuala mbalimbali, baadhi ya wajumbe wake wanatuhumiwa kulipa watu kwenye mitandao kumtukana Mheshimiwa Rais, ni swala ambalo kidogo linashangaza kwamba moja, kwamba ni swala la kinidhamu kwanza. Ukitoa tu jinai, ni swala la kinidhamu kwamba rais kama kiongozi mkuu wa nchi ni mwajiri kwa mujibu wa ibara ya 34 ya katiba yetu. Rais ana uwezo wa kuanzisha mamlaka yote, taasisi yoyote kwa wakati wote, ikiwemo wizara mbalimbali. Kwa inapotokea mtu ambaye yeye kamteua kwa mujibu wa sheria, tuhuma ni kwamba analipa watu mtandaoni wamtukane, ni swala moja la kinidhamu. Kwa hiyo ni rais kama taasisi kama nilivyosema, kwanza hategemei kwamba apokee taarifa kutoka kwa mtu mwingine yote nje ya mifumo, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa sheria rais ana vyombo viwili vikubwa. Moja, ana baraza la mawaziri ambao ni chombo cha kikuu cha kumshauri, lakini mbili, rais ni mwenyekiti wa baraza la usalama wa taifa ambalo linaongozwa na yeye kama mwenyekiti, katibu mkuu kiongozi kama katibu wa baraza la usalama wa taifa, lakini na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi usalama kama wajumbe, kwa maana kwamba DGIS ni mjumbe, kwa maana mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, IGP, CDF na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi wa usalama ni wajumbe wa baraza kuu la usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo rais anapata taarifa mbalimbali za masuala ya kiulinzi, kiusalama na masuala mengine yanayohusu ulinzi wa nchi. Kwa hiyo kwanza swala la kujiuliza ni kwamba ambalo ni la msingi sana kisheria ni kwamba je, Makonda alikuwa ni chombo sahihi au platform sahihi ya kumwambia rais kwamba kuna watu wanalipa mitandaoni ili kumtukana? Kwa sababu swala la pili, kama hakuwa chombo sahihi, ni kwa nini Mheshimiwa Makonda Alilazimika kufanya hivyo. Lakini swala la pili la msingi, kama taarifa zilizosemwa ni za kweli, vyombo vyenye mamlaka ya kisheria sasa na mambo haya ya uchunguzi, kwa sababu rais ana taasisi kubwa, kuna TCRA iko chini ya rais, kuna watu wataalamu wa forensic wako chini ya rais na organs zile ambazo zinazunguka rais. Swali linakuja ni kwamba kama kweli alichokizungumza Mheshimiwa Makonda ni cha kweli, swali lingine la tatu la msingi ni kwamba tujiulize, hizi organs zenye mamlaka ya kisheria ya kumbrief Mheshimiwa Rais na kuchukua hatua dhidi ya hao wanaofanya hivyo viko wapi? Lakini swali namba tatu ambalo la msingi zaidi, kama masuala sio ya kweli, kwa maana kwamba ni uzushi, ni kama tu umbea na kwamba aliyetoa sio chombo sahihi kwa mujibu wa sheria, ni kwa nini taarifa hizo zilitolewa na chombo hicho? Lakini swala la tano ni kwamba kama taarifa hizo hazikuwa sahihi na aliyetoa hakuwa mtu sahihi, hatua gani zachukuliwa dhidi ya aliyetoa taarifa hizo? Kwa sababu leo ni Jumatano sasa, hatujaona hao watu mawaziri waliodai kwamba wanamtukana rais wakitajwa mpaka sasa. Sasa kama mpaka leo hawajatajwa, swali ni kwamba je, wameacha kulipa watu kumtukana Mheshimiwa Rais? Na kama hajaacha, kwa nini hawakutajwa kama ilivyotarajiwa? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba swala la rais na mifumo yake ni swala ambalo lina involve vitu viwili. Moja, mambo ya kimaadili, mambo ya kinidhamu. Mtu yote ambaye rais kamteua anapokengeuka, kwa mfano kulipa mtu mitandaoni amtukane boss mtu aliyekuteua, ni swala la kimaadili. Kwa hiyo haraka iwezekanavyo mamlaka ya uteuzi itatengua uteuzi. Na nchi yetu sio mara ya kwanza kuwa na tuhuma hizo. Katika serikali ya awamu ya tano iliyokuwa inaongozwa na Dr. hayati Magufuli, tulishuhudia baadhi ya waliokuwa mawaziri wa zamani, actually hawakuwa wengine walikuwa mawaziri zilivuja sauti zao ambazo zilikuwa za leo kama ni sauti zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakimsema aliyekuwa rais wakati huo. Na tuliona mmoja wa hao ambaye alikuwa waziri kati yao alitenguliwa ndani ya masaa 24 tangu sauti zile zivuje. Maana yake mamlaka ya uteuzi ilijiridhisha kwamba sauti ni ya kwake na ikaona kwamba hili ni swala la kimaadili au swala la kinidhamu, kumvimbia au kumfanyia vitendo ambavyo sio vya kiungwana bosi wako aliyekuteua ni swala kinidhamu. Na mamlaka ya nidhamu wakati huo marehemu Magufuli alichukua hatua haraka iwezekanavyo. Lakini pia hatua zingine ziko za kichama, kwa sababu rais wa nchi hii pia kwa CCM wakati huo pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo pia ni mamlaka mengine ya kinidhamu kwenye chama, sababu waziri kwa mujibu wa katiba yetu huwezi kuwa mbunge kama sio waziri. Kwa hiyo mawaziri majority ni wabunge. Kwa hiyo akiona kwamba waziri kakengeuka, analipa watu kumtukana mtandaoni, nje ya kutengua uteuzi wake kwa mamlaka yake ya kikatiba, pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atapeleka swala husika kwenye kamati za kimaadili za Chama cha Mapinduzi, ili sasa kamati zikajadili, kwa maana ya kamati ya maadili na usalama ya CCM, kamati kuu na hatimaye halmashauri kuu. Na kule wana miongozo yao wanaweza kuchukua hatua, inaweza kuwa ni onyo kali, inaweza kuwa ni malipio au kufutwa wanachama kabisa wa CCM na hatimaye kupoteza ubunge. Kwa hiyo swala hili sio la kwanza. Kwa hiyo sasa katika scenario hii ya sasa, lakini pia kipindi kile hatukuona mtu akitoka na kutaja kwamba kuna watu wanakusimanga au kutukana mitandaoni. Maana yake ni kwamba vyombo vyenye mamlaka ya kisheria vilifanya kazi yake, ndio maana zile sauti zikavuja mitandaoni tukaziona. Maana yake zile sauti zilipofanywa uchunguzi na ikaonekana ni wao, mamlaka zikaamua kuziachia kwa umma, umma ujue rais wao anafanywa matendo gani. Na hayati Magufuli alichukua hatua kwa baadhi waliokuwa mawaziri kwa wakati, na baadhi yao tuliona wakienda kuomba radhi, tuliona wakimfuata Ikulu kwenda kumuomba radhi, wengine kupitia mitandao, na baadaye wakatoka nje kwenye briefing ya media wakazungumza wenyewe, na wengine yeye mwenyewe marehemu Magufuli alizungumza kwamba walimfuata Ikulu wakamuomba radhi, na yeye kama binadamu, ingawa kwamba kusamehe kunauma, lakini aliamua kuwasamehe. Kwa sasa kwa scenario hii ya sasa, kisheria ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, Makonda kama mkuu wa mkoa au kiongozi mwandamizi wa serikali hakuwa chombo sahihi cha kutoa taarifa kwa rais kwamba kuna watu wanalipa mitandaoni fedha ili kumdhalilisha au kumtukana Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwamba mifumo hii, nchi hii ina mifumo ya haki jinai, kwamba kulipa mtu akamtukana kiongozi mkuu wa nchi pia ni jinai. Tunategemea kuona jeshi la polisi, IGP, DCI, DPP wakichukua hatua kwa hao wanaosemwa wamemtukana. Lakini sio tu hivyo, lakini pia ni kwamba tunategemea kuona mamlaka ya uteuzi ikichukua hatua. Lakini swala la msingi ambalo pia kwa tujiulize, kama taarifa zile zilikuwa ni za kweli, Kwa nini mpaka sasa tangu Makonda aseme siku ya Jumamosi tarehe 12, leo ni tarehe 17, bado hatujaona mabadiliko ya baraza la mawaziri? Mheshimiwa Rais ameendelea kubaki na baraza lake lile lile. Kama taarifa zilikuwa ni za kweli, kwa ukubwa wa taasisi ya urais, tutegemea kuwa tayari hatua zikichukuliwa kwa hao. Tutegemea kuona mawaziri baadhi wakifukuzwa kazi, tungehisi kwamba maybe kufukuzwa kwao kunashabikiana na tuhuma zilizotoa Mheshimiwa Makonda. Lakini mpaka leo baraza la mawaziri lipo, hajafukuzwa waziri yoyote, hatujasikia utenguzi wa waziri kutenguliwa, hatujasikia kiongozi mwingine, sababu Makonda kwa taarifa yake alitaja ni viongozi serikalini wakiwemo mawaziri. Kwa hiyo tunaashumu kwamba sio tu mawaziri na viongozi wengine. Hatujaona hivi karibuni tangu wazungumze hizo kauli hata mkuu wa mkoa akifukuzwa au kiongozi mwingine wa serikali mwandamizi akifukuzwa kazi, wote wameendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Maana presumption ni kwamba rais kama taasisi yenye vyombo kashapokea brief kutoka kwenye vyombo kwamba taarifa hizo hazina ukweli, na ndio maana hawa watu bado wako maofisini, na mpaka leo baraza la mawaziri liko kazini na hajatengua uteuzi wa waziri yoyote. Kwa hiyo tunaashumu kwa haraka ni kwamba mpaka sasa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya katiba, ibara ndogo ya 6 nadhani B, ambayo inazungumza kwamba kila mtu atakuwa presumed innocent mpaka itakapokuwa presumed itakapogundulika vinginevyo. Kwa hiyo kitendo cha mamlaka ya uteuzi ya hao waliotuhumiwa mpaka sasa kuendelea kuwaamini na kutogusa hata mmoja, mimi kama wakili kinanifanya nihitimishe kwamba taarifa za Mheshimiwa Makonda hazikuwa za kweli, sababu zile tuhuma zilikuwa ni tuhuma very serious. Utegemea kuwa na mamlaka ikiwa na uvumilivu kwenye swala hilo, kwamba wewe kama kiongozi unamteua mtu kwenye nafasi fulani, alafu kiongozi yule uliyemteua ndio anapata mshahara kupitia wewe, anapata gari kupitia wewe na mafao mengine na stahiki zingine, eti leo akalipe mtu mitandaoni akutukane, alafu itokee ni taarifa ya kweli, alafu endelee kumwacha akiwa ofisini. Ni swala ambalo kiuchambuzi wa kawaida haliwezekani na haliwezi kuwa. Kwa kitendo cha mamlaka ya uteuzi mpaka sasa kuendelea kubaki na baraza la mawaziri, leo ni siku yaelekea ya 5 sasa, kinahitimisha kwamba Mheshimiwa Makonda aidha alipata taarifa za kupotosha na baadhi ya watu wasio waaminifu, au taarifa alizokuwa nazo zilikuwa hazijakamilika au hazina ukamilifu wake, na ndio maana mpaka sasa huyu aliyemwambia kwamba atamtajia majina, sababu rais hahitaji kutajia majina na Makonda. Rais ni kama nilivyosema, ni taasisi kubwa sana, ana mifumo ya kutosha, kwa hiyo hahitaji kusubiri Makonda amtajie majina. Mimi naashuku kwamba rais kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali hasubiri Makonda amtajie, taarifa atazipata hata kabla Makonda hajamwambia. Kwa kama ingekuwa kuna habari hizo zipo, nadhani Mheshimiwa Rais asingesubiri Makonda ataje au amtahadharishe hadharani. Tungeona hatua zikichukuliwa hata kabla Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa wa Arusha akizungumza haya. Kwa hiyo kwa sasa tuseme kwamba tusubiri tutakapoona kuna mabadiliko ya baraza la mawaziri hivi karibuni, hata kama sababu zisipotajwa za kwa nini kuna mabadiliko, tutaashuku kwamba maybe ndio hawa waliokuwa wanamtukana, waliokuwa wanalipa watu kumdhalilisha Mheshimiwa Rais. Lakini kitendo cha mpaka leo kuwa na ukimya, kutoguswa baraza la mawaziri na kutokuwa na mabadiliko ya uongozi mpaka sasa, inatufanya tuone kwamba taarifa hizo zilikuwa zina ukakasi mkubwa na zina mashaka makubwa. Au huenda mamlaka imeona kwamba hizo taarifa zimetoka kwenye chombo ambacho sio sahihi. Kwa hivyo mamlaka imeviachia vyombo vyenye kazi hiyo ifanye kazi yake, then vitakapopeleka ripoti kwa Mheshimiwa Rais tutaona ripoti na maybe hatua zikichukuliwa. Maybe huenda Mheshimiwa Rais amechukua ile taarifa seriously, hajaipuuza, lakini kwa sababu hajatoa kwa mtu sahihi, hajatoa kwenye chombo cha mamlaka ya katiba, maybe kaamua sasa kuviachia vyombo vyenye mamlaka ya katiba na kisheria kufanya kazi, ifanye kazi yake na baadaye vimpelekee ripoti. Lakini kwa muda uliopo tangu azungumze mpaka sasa, tutegemee kuona kwamba vyombo havijafanya kazi yake. Kazi ishafanyika na tutaashumu kwamba kila waziri yuko clean na viongozi wengine hamna aliyepo aliyefanya hivyo. Kwa hiyo taarifa hizo zinaonekana kama ni taarifa ambazo mheshimiwa aliamua tu kufurahisha naye au kufanya siasa, naweza nikasema hivyo. Lakini mimi binafsi kama nilivyosema, kwa mujibu wa ibara ya 54 ibara ndogo ya 3 ya katiba yetu inasema kwamba baraza la mawaziri ndio litakuwa chombo kikuu cha kumshauri rais. Utegemea kuona watu ambao ni washauri namba 1 wa rais Alafu tena wageuke tena kulipa watu mitandaoni wamtukane mtu ambaye yeye kwao ni mshauri wao, yaani wao ndio washauri wake namba moja. Ni swala ambalo kweli linatia mashaka hata tu kwenye governance, kwenye misingi ya uongozi. Huwezi bosi akakuteua kwenye nafasi fulani, halafu wewe tena bosi aliyekuteua tena ukageuka nyuma ukalipa watu wamtukane aliyekuteua. Yaani ni swala ambalo haliingii kabisa kwenye akili yangu hata kidogo. Kwa hiyo kama mwanasheria, kama wakili, hoja yangu ya msingi ni kwamba maswali hayo niliyoeleza ni hivyo, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba Mheshimiwa Makonda hakuwa mamlaka au chombo au taasisi sahihi ya kutoa taarifa ambazo taarifa alizitoa. Hata kama taarifa ni za kweli, sidhani kama ni za kutoa hadharani. Kuna mamlaka husika, kuna mamlaka sahihi zenye mamlaka ya kufanya hiyo kazi, na naamini kwamba mamlaka zipo, na kama swala hilo tutaona kama watachukua. Lakini hatua ya baraza la mawaziri kuendelea kuwa leo mpaka siku ya karibia ya sita, mimi binafsi naona kwamba taarifa zilikuwa na mushkeli kidogo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.